Na inaonekana kwamba ni kilio cha haki katika ukanda mzima wa Pwani, manake baadhi ya maafisa walioendesha shughuli ama zoezi ya kuhesabu watu katika sensa bado hawajalipwa hadi wa leo katika kaunti ya Kwale. Na sasa tunajumuika na Nicky Gitonga ambaye anazungumza na baadhi yao. Gitonga, je, kuna maafisa wowote katika serikali ambao labda wamewafikia na wakawapa labda ahadi ya kuwalipa hapo baadaye, ama wanasubiri tu wasijue iwapo pesa hizo zitakuwa zinawafikia?
Na Mugambi, ahadi ambazo maafisa waliokuwa wakiendesha shughuli nzima za kuhesabu wananchi katika kaunti ya Kwale wamekuwa tu wakipewa zile ahadi za ngoja ngoja tangu mwezi wa 9 walipokamilisha zoezi hilo la kuhesabu, kwani hadi kufikia sasa basi hawajaweza kulipwa, na ikiwa ni karibia miezi 4 hadi kufikia sasa. Lakini kulingana na ule mkurugenzi mkuu wa taasisi ya KEBS ambaye ni Zachary Mwangi, alipokuwa akizungumza jijini Nairobi wakati wa kumpokeza yale majibu ya idadi ya watu nchini kwa Rais Uhuru Kenyatta, alisema kwamba kuna sababu mbalimbali kwa nini jumla ya wale maafisa wa sensa ama wale waliohusika katika zoezi la uhesabu 13,428 kwa nini hadi kufikia wakati ule mwezi Novemba hawajalipwa. Alisema kwamba wengine waliweza kutoa taarifa za benki zisizo sahihi, wengine waliweza kuharibu vile sijui nitaviita ni vidubwasha ama zile tablets ambazo zilikuwa zikinakili idadi ya watu pamoja na nyumba ambazo zilikuwa zikihesabiwa, na ndio maana hadi kufikia sasa basi hawajalipwa. Lakini kulingana na hawa ambao ni katika kaunti ya Kwale, karibia idadi ya watu 50 wanasema kwamba wamekuwa wakizungushwa tu katika mchezo wa duara kwa sababu hawajui hatima yao ni gani, kwa sababu hawajalipwa. Wacha nizungumze nao nijue, je, wameambiwa watalipwa lini ama watangoja na ikifika Krismasi na mwaka mpya labda watakula huu. Pengine Eunice, hadi kufikia sasa mmefikia wapi?
Kwa majina naitwa Eunice Njeri na mimi ni mkazi wa Kwale na nilikuwa enumerator wakati wa census. Sasa tangu mwezi wa 8 mpaka saa hii sijapata pesa yangu, na nimeshaenda huko headquarters Real Towers mara mbili, nimeharibu fare, nimeenda mara mbili na bado tukienda tunaambiwa very soon tutalipwa very soon, lakini mpaka sasa. Sasa kwa mfano kama mimi nilifanya hiyo kazi mimi na bwanangu na tulikuwa tunataka kuanza biashara. Sasa mpaka sasa hatujapata pesa. Hakuna kazi kwa vijana na hakuna pesa kwa vijana. Sisi hatutaki kufanya kazi vijana alafu pesa inaenda kwa wazee. Tafadhali mwenye anahusika, kama mwenye anahusika hata sikia kilio chetu, tunaomba rais wetu Uhuru usikie kilio chetu, tulipe pesa yetu.
Haya, unadai pesa ngapi?
Nadai 22,000.
Haya, na wewe Swale una yapi?
Mi naitwa Swale Suleiman. Mimi ni mkazi hapa Kwale na nataka kusema kwamba hii kazi ya census kwanza ilikuwa kazi ngumu sana, haikuwa kazi rahisi. Tulifanya kazi usiku na mchana, tukaenda tukasumbuana na watu, tukawagongea kwenye majumba yao, tukafanya kazi mzuri sana tukamaliza, lakini mpaka kufikia sasa hivi bado hatujalipwa ile pesa. Mimi ni mwanafunzi wa shule, sasa hivi wenzangu wanaendelea na mtihani, sikuweza kukalia mtihani. Na hii ni kitu cha muhimu kweli kulingana na elimu yangu, hiyo ni kama maisha yangu. Sikuweza kufanya mtihani na mpaka kufikia sasa hivi kuna shida zingine nyingi sana. Wakati tulivyokuwa tunafanya hiyo kazi tulikula kwenye vibanda, tukaweka madeni huko, mpaka sasa hivi tunadaiwa, tumekopa oka, shtala, hizo zote hizo. Vijana tumefanya kazi nzuri, tuliambiwa kazi itakuwa kwa vijana, lakini sasa pesa ndo haionekani.
Kwani hizo pesa ndio kwa tegemea ulipie ada yako ya shule ama?
Naam, ilikuwa isaidie kama pocket money na vitu vingine vidogo vidogo.
Haya, Kasimu nawe?
Kwa majina naitwa Kasim Sudi Mwasalaba, natokea maeneo ya Ukunda. Unajua niki cha maajabu ni kwamba hii kazi ya census ilikuja kwa county level. Tulipewa kazi na Alex Munga pamoja na Phyllis ambaye ni hapa Msambweni. Lakini cha maajabu ni kwamba sasa hivi kutoka kulipwa, tukiwauliza vipi hawatupatii majibu mwafaka. Wanatuambia tu tusubiri tusubiri. Tumechoka kusubiri. We are sick and tired and we are sick of being tired and yani tumechoka yani. Tumechoka kabisa. Kwa hivyo tunaomba serikali tulipe. We have done their job enough.
Tumalizie na wewe. Wenzako wanasema wanadaiwa vibandani, wamekula, wafanyaji wanadaiwa. Wewe nawe wadaiwa wapi?
Mimi naitwa Juma Tosha, natokea Ukunda Kilolapwa B. Mi nilijituma sana kufanya kazi na kiukweli inasikitisha sana, kwa sababu mimi kuangalia, yani kwa mtazamo wangu sioni matumaini mpaka nimechoka kabisa.
Na naomba jamaa watusaidie bana, hapa watulipe. Mimi masikitiko yangu ni kwamba watalipa vipi Mombasa pale, alafu wanatuacha sisi Kwale 001 002 wanaruka, hiyo sio vizuri. Kwa hivyo sisi tunaomba way forward bana, mtuambie mtatulipa lini. Hiyo ndio kitu ambacho tunahitaji.
Wanasema wanadaiwa kila pahali kwa sababu walifanya kazi njema, lakini hadi kufikia sasa bado hawajalipwa. Tukifahamu kwamba kulingana na ule mkurugenzi mkuu wa KEBS ambaye anashughulika na zoezi zima la kuhesabu watu na masuala mengine, Zakari Mwangi, amesema kwamba hadi kufikia sasa ni kaunti 43 ambazo wale maafisa wa sensa wameweza kulipwa, huku kaunti 4 ikiwa mojawapo ya Kwale bado hawajalipwa kutokana na zile sababu za kwamba wengine hawakutoa taarifa sahihi ya benki na pengine wale wengine waliweza kuharibu zile tablets ambazo zilikuwa zinanakili matokeo ama idadi ya watu ambao walikuwa wakiwahesabu. Lakini wenyeji wanasema kwamba kuna haja basi walipwe ili angalau nao zile pesa ziweze kuwasaidia katika masuala mengine, na pia isikuwe ni kula kavukavu sikukuu hii ya Krismasi na mwaka mpya. Narudi kwenu studio.
Bila shaka ni swala la kutamausha kuona walifanya kazi mwezi Agosti na hadi leo bado hawajakuwa ni wenye kulipwa fedha zao, ikizingatiwa kwamba walikuwa wamepewa ile ahadi kwamba watakuwa ni wenye kulipwa. Mpenzi mtazamaji, tutakuwa tunaenda kwake Wanyama baada ya muda usiokuwa mrefu, lakini kwanza kabisa tupate kupumzika.